West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 2024. Nikukaribisha tupate kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti, habari za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza, ambayo tutakwenda kuiangazia siku hii ya leo ni ishu ya kikosi cha Simba siku hii ya leo kushuka dimbani, kushuka katika dimba la KMC Complex katika mchezo wa pili ligi kuu Tanzania bara, ambapo atakuwa akimenyana dhidi ya Singida Fountain Gate. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba anakwenda kucheza mchezo huu, mfumo pamoja na kikosi ambacho kitaanza katika mchezo siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba wanahitaji kurejesha heshima, furaha pamoja na matumaini makubwa kwa wapenzi na mashabiki wao baada ya kukosa ligi kuu Tanzania bara msimu mitatu mfululizo, kombe la FA, lakini kuishia tu katika hatua ya robo final kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika katika michuano ya kimataifa. Lakini pia ndani ya kikosi cha Simba tutakwenda kuona issue ya Fred Michael Kouablan kuondoka ndani ya kikosi hicho na mrisi wake ambaye Leonel Ateba, namna atakavyokwenda kuziba pengo la Fred Michael Kouablan kuelekea sasa msimu wa 24-25. Lakini pia ndani ya kikosi cha Young African huko unaambiwa mambo sio mambo, mambo yamezidi kuwa mazuri baada ya kupata ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Vital'o na kufikisha aggregate ya goli 10-0 katika michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza kikosi cha Yanga kilipata ushindi wa goli 4-0 na mchezo wa pili baada ya kupata ushindi wa goli 6-0 na kufanya aggregate ya goli 10-0. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo Clement Mzize anahitajika na vilabu mbalimbali barani Afrika, Wydad Casablanca pamoja na Kaizer Chiefs, huku Yanga wao wakiweka kiasi cha bilioni 2 mezani kwamba ndiyo thamani ya Clement Mzize, anayetaka kumchukua basi atoe kiasi hicho cha pesa. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Azam kimeweza kuaibisha Watanzania, kimeweza kuaibisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutolewa katika hatua ya awali kabisa na APR ya Rwanda baada ya kupigwa goli 2-0 katika mchezo uliopigwa kule Kigali, Rwanda. Lakini katika habari za michezo kimataifa tutakwenda kuangalia EPL inaendelea, huku Manchester United mchezo wake wa pili ikionekana hali ni mbaya baada ya kupokea kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Wolves, kutoka kwa Brighton and Wolves ya Albion. Nitakwenda pia kukupa matokeo ya timu nyingine pamoja na ratiba kwa ujumla ya michezo ya ligi kuu pale nchini Uingereza kwa siku hii ya leo ambapo itaendelea, huku Chelsea atakuwa uwanjani dhidi ya Wolves katika uwanja wa Amex pale nchini Uingereza. Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza na kukudodosea siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na siku hii ya leo tutakuwa na gazeti mbalimbali, gazeti la Dimbani pamoja na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mzalendo, gazeti la Uelekeo, gazeti la Habari Leo pamoja na magazeti mengine ambayo yatatufikia punde tutakapokuwa tukiendelea kuchambua magazeti haya. Na gazeti la Dimbani, habari kubwa nakwambia, this is Simba, Simba Queen ni ubaya ubwela Afrika nzima baada ya kutinga katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya CECAFA 2024. Na mashindano haya CECAFA ni upande wa CECAFA ambapo bingwa atakwenda kuwakilisha ukanda wa CECAFA pamoja na nchi yake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa timu za wanawake. Ameshinda michezo miwili na kusuluhu mchezo mmoja na kukusanya alama 7 huyo katika hatua ya nusu finali. Lakini habari nyingine nakwambia Simba yawafanyia ujasusi wa Libya, hao ni Ahli Tripoli ambao Simba anakwenda kukutana nao katika hatua ya raundi ya pili ya kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaambiwa wanawafanyia ujasusi huko.
Wanawanyemelea, wanawachunguza ili kuhakikisha wanawajua vyema namna wanavyocheza na namna ambavyo watakwenda kukabiliana nao tarehe za tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 2024, ambapo mchezo wa kwanza Simba atacheza ugenini na mchezo wa pili atacheza jijini Dar es Salaam. Ni Ahli Tripoli wanaokutana nao katika kombe la shirikisho. Yatanguliza mashushushu kusoma mchezo. Lakini Ateba tayari kuanza kazi. Huyu ni mshambuliaji mpya wa Simba Sports, unaambiwa tayari kuanza kazi ndani ya kikosi cha Simba, huku ITC yake ya wasiri rasmi yuko fiti kuingia mzigoni na ataanza dhidi ya Singida siku hii leo katika dimba la KMC Complex. Lakini Mutale yuko gado 100%, Ahoua anamzuka kuanza na assist. Simba kileleni, hangoki mtu. Lakini issue ya Fredi ya funga funga, ukweli huu hapa bwana, unaambiwa Fredi Michael Kouablan ameuzwa na kikosi cha Simba kule MC Alger, huku Simba wao wakimsajili Leonel Ateba kutoka USM Alger ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa anakuambia Premier League siku hii ya leo katika uwanja wa Molineux majira saa 10 kamili jioni ni Wolves dhidi ya Chelsea. Huku habari nyingine kubwa anakuambia njooni mhesabu Ateba achiwa Fountain Gate katika uwanja wa Azam wa KMC Complex siku hii ya leo. Simba Sports atakuwa mwenyeji akiwakaribisha Fountain Gate, ambapo unaambiwa mchezo huo ni wa Lionel Cristiano Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kameruni. Ni usajili mpya wa Simba Sports akitokea ndani ya kikosi cha USM Alger ya pale nchini Algeria. Unaambiwa njooni muhesabu Ateba ameachiwa Fountain Gate. Huyu ni mshambuliaji na siku hii ya leo anapewa nafasi kubwa ya kuanzisha mashambulizi katika eneo hilo la ushambulizi. Lakini habari nyingine kubwa anakuambia Mzize shilingi bilioni 2 tupia kafu Chama ahusika na mabao 5, Yanga ikiwafuata wa Ethiopia. Bwana naambiwa Clement Mzize bila bilioni 5 kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga kimesema hakimwachia. Ni bila kiasi cha bilioni 2 kikosi cha Yanga kimesema hakimwachii Clement Mzize, huku vilabu vikubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca chini ya Rulani Mokwena pamoja na Kaizer Chiefs chini ya Nasir bin Nabi unaambiwa vinahitaji sana huduma ya Clement Mzize, huku Yanga ikikamilisha aggregate ya goli 10-0 dhidi ya Vital'o baada ya kushinda goli 4 mchezo wa kwanza na goli 6 mchezo wa pili. Unaambiwa Clatous Chota Chama amehusika katika mabao 5 akifunga magoli 3 na kutoa assist 2, akifunga magoli 2 na kutoa assist 3 katika michezo miwili ambayo Yanga amekusanya aggregate ya jumla ya goli 5. Lakini Manchester United unaambiwa yagongwa na Brighton huku ikigongwa goli 2-1. Lakini matokeo mengine ni West Ham United katika uwanja wa Palace, yani wa Crystal Palace, akipata ushindi wa goli 2-0. Fulham akimpiga Leicester City goli 2-1, lakini Manchester City akishinda goli 4-1 dhidi ya Ipswich Town, bila kumsahau Aston Villa yeye akipigwa goli 2-0 dhidi ya Arsenal the Gunners. Lakini Southampton yani Southampton 1-1 dhidi ya Nottingham Forest, huku Tottenham Hotspur akishinda goli 4-0 dhidi ya Everton. Huyu Everton mchezo wa kwanza alipigwa goli 3-0 dhidi ya Brighton, mchezo wa pili anapigwa goli 4-0 dhidi ya Spurs. Hayo ndiyo matokeo ya ligi kuu pale nchini Uingereza. Huko siku hii ya leo mchezo mkubwa mmoja utachezwa Wolves katika uwanja wa Molineux dhidi ya Chelsea majira saa 10 kamili jioni. Magazeti Mzalendo, habari kubwa nakwambia Fadlu aipigia hesabu kali Fountain Gate. Fadlu Davids, kocha wa kikosi cha Simba, unaambiwa siku hii ya leo ameipigia hesabu kali Fountain Gate kuhakikisha anapata ushindi katika mchezo ambao Simba anahitaji sana ili kuendelea kujikita kileleni mwa NBC Premier League, huku kikosi ambacho kinatazamiwa kinatarajiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo. Golini kama kawaida ni Pin-Pin Camara akiwa golikipa nambari 1, huku magolikipa wengine wa backup yani wa akiba Aishi Salmanula amesharejea na anaendelea na mazoezi, lakini pia Hussein Abel pamoja na Ally Salim Katoro, magolikipa hao wote watakuwa katika benchi, huku Musa Kamara akianza golini. Mabeki wa kati atakuwa ni Chema Lonifondo pamoja na Abdulrazaki Hamza akiwa ni usajili mpya akitokea Super Sport United ya pale nchini South Africa. Na mabeki wa kati ambao watakuwa benchi ni Hussein Kazi ambaye alikuwepo pamoja na Chamou Karaboue ambaye ni usajili mpya, na mabeki wa pembeni atakuwa ni Kapteni Mohamed Hussein mbavu ya kushoto pamoja na mbavu ya kulia Kelvin Kijili, huku Kelvin Kijili backup yake ikiwa ni Baba Esther Shomari Salum Kapombe, na Kapteni Mohamed Hussein backup yake ikiwa ni Valentine Noma. Eneo la kiungo wa katikati tegemea kumuona Augustine Okejepha pamoja na Debora Fernandes Mavambo, backup yao akiwa ni Yusufu Kagoma, Muzamiru Yasini pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia tumtegemee kumuona Jenchazi ya Hua, backup yake ikiwa ni Awesu Awesu, kina Ladack Chasambi, hao wanaweza kucheza katika eneo hilo, pamoja na Kibu Denis kuanza katika mchezo siku hii ya leo na Steven na Edwin Balua. Na mshambuliaji wa mwisho tegemee kumuona Cristiano Lionel Ateba, kwa sababu mwalimu Fadlu Davids hanaga mambo mengi, pale anapokosea anakupiga chini, anampa nafasi mchezaji mwingine. Tumeshamwona Steven Mukwala ameshindwa kupachika mabao katika michezo kadhaa ambayo amecheza. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ya Cristiano Leonel Ateba. Na gazeti hili la Mzalendo, habari nyingine kubwa nakwambia mimi Masi kuibukia Jiha baada ya kuondoka katika tamthilia Jua Kali, unaambiwa anaibukia Jiha. Lakini Wolves Chelsea hapatoshi katika mwendelezo wa ligi kuu nchini Uingereza siku hii ya leo. Mzee Yusufu Harija Kopa wafunga kazi Kizimkazi. Hiyo ni katika show ya Kizimkazi. Lakini unaambia Coastal Union ya ahidi kupindua meza siku hii ya leo katika mchezo wa shirikisho ambapo alipigwa goli 3-0 mchezo uliopita. Siku hii ya leo anahitaji kushinda goli kuanzia 4 ili kusonga mbele katika hatua inayofuata. Lakini gazeti Uelekeo, habari kubwa nakwambia yajayo yanafurahisha. Sa Suluhu Akademia, Dr. Samia aziunganisha Simba Yanga na wafadhili. Hiyo ni katika kila kinachoendelea huwa Kizimkazi, unaambiwa Samia Academia inakuja na yajayo yanafurahisha. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Coastal Union karata muhimu Afrika siku hii ya leo. Yanga mauaji, Azam nje. Maana Azam FC imeweza kuwaibisha Watanzania pamoja na wapenzi wa soka wote nchini Tanzania kwa sababu imetolewa na APR ya Rwanda kwa kupiga goli 2-0 kule Kigali Rwanda, baada ya kushinda goli 1 huku nchini Tanzania na aggregate ilikuwa goli 2-1. Kwa hiyo Azam FC itajutia kushika nafasi ya pili, ambapo nafasi hiyo ilikuwa inampa nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano klabu bingwa barani Afrika, lakini hajafanya hivyo, mapema sana ametolewa. Timu za majiji hakuna mbabe. Simba Fountain Gate kibarua kingine siku hii ya leo katika dimba la KMC Complex. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za michezo kitaifa na kimataifa. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.